Mtu wa kazi hapa leo tunaanza bwana na kigongo chetu. Huyu mwamba anaitwa Oliver bwana, na huyu bibie bwana anaitwa Rebecca. Sasa huyu mwamba Oliver bwana alikuwa anataka kuruka mechi na huyu bibie Rebecca bwana. Sasa ile katika kuruka sana, Rebecca akaanza kumtishia kuwa ukitaka kunivamia namuita mama. Pale pale mwamba akachana shati lake pale akamchukua na kumpandisha juu. Sasa mama mtu bwana anaitwa Brian, alipofika pale akawa haelewi nani pale anataka kumuingilia mwenzake. Sasa pale kila mtu anajitetea tu pale, yeka mtu wa kazi hapa. Sasa huyu mwamba bwana Oliver akaanza kujitetea akasema, he, huyu binti yako si unaona alivyokuwa analazimisha, si unaona hadi shati langu kanchania. Sasa mama mtu kama akaanza kumuingia vile, kwa sababu kaona shati la mwamba bwana limechaniwa, akaanza kumwambia mama, huyu anakudanganya, yeye ndio anataka kunifanyia kitendo kama hiko, na wewe umefuata nini katika chumba hiki wakati unajua hiki chumba sio chako? Akaanza kujitetea tu pale, lakini mwamba baada ya kuona shakwa mengi akamchukua pale na kumwambia tuondoke pale, lakini akamwambia mama, mimi sikuyataka yote hapo. Akasema wewe unachokitaka hiko utakitafuta. Huu ni utangulizi wetu bwana katika chumba hiki cha leo, ni kikali sana hiki. Basi nakuomba ukitazame mwanzo hadi mwisho. Basi kabla hujaanza, nakuomba bonyeza hapo kialama kilichoandikwa subscribe na unaandikia unatizama tamthilia hii ukiwa pande zipi hapo. Sasa bwana yule bibie bwana ile kumtoa pale akampeleka hadi pembeni, akaanza kumuuliza hivi, kwa nini nimekuta katika chumba kile na binti yangu, ulikuwa unafanya nini? Lakini mwamba alishia tu mule mule, akasema mimi siwezi nikatoka na mtoto mdogo kama yule, kwani uko nje uliponitoa hakukuwa na watoto wadogo kibao, mbona sikutoka nao nikaja nikatoka na wewe kabisa, unajua wewe ni mtu mzima. Basi bibie pale akaanza kumwamini kwa sababu unajua tena yule kibenteni chake, akasema hakuna noma pale. Sasa bwana yule bibie bwana ambaye anaitwa Rebecca akamfuata mama yake akawa anamsubiri mama kutoka tu, akuongea sana, akampiga kibao akamwambia wewe kwa nini utoke na baba yako? Akasema mama, hapana, mimi sikutaka kutoka naye kabisa. Wewe mimi namjua yule, yule hawezi kutoka na watoto wadogo kama nyinyi, na wewe unamtaka kabisa dada yako, unamtaka baba yako, nakuuliza na nimekwambia sasa iko unachokitafuta iko utakipata. Unajua na ushakuwa sasa hivi watoto wa siku hizi nyinyi mshachangamka tayari. Lakini mama bwana alikopo anashangaa tu pale, anasema lakini ni binti yangu hawezi kufanya vitu kama hivi. Lakini mwamba bwana alikopo ni mgumu kabisa, anasema si unaona sasa mimi naishia katika nyumba kama hii, wakati mama na mtoto wote wananitaka mimi siwezi nikaishi bwana, bora hata niondoke zangu. Mwamba bwana akawa anataka kuondoka zake, akaenda hadi kupaki nguo zake mule ndani. Sasa mama bwana akawa anachukua bwana jukumu bwana la kumbembeleza, si unajua tena ni hiki kibenteni chake, afu kitoto katoto kadogo kinakupa kina mambo mengi sana, ndio maana akang'ang'ania. Lakini mwamba anasema tu mimi siwezi nikabaki katika nyumba hii, si unaona binti yako mambo yake ananifanyia yale, mimi siwezi nikabaki kabisa yani. Mwamba basi akawa anajiandaa tu pale, lakini mama akawa anamuomba sana na kuomba usiondoke, usiondoke, mwache bwana aende, huyo mwamba ni mshenzi, umjui huyo. Haya bwana, sasa bibi akawa anamshangaa tu pale, anamwambia kuwa usiondoke bwana, mambo kama za muingia hivi. Sasa bwana huyo bibi Rebecca bwana, kulikuwa kuna mfanyakazi mule, akamfuata na akaanza kumuelezea jinsi gani kilichotokea. Unakumbuka muda ule yule mwamba alipokuja kuniita pale? Nakumbuka alikuja kuniita akanipeleka ndani kwake. Sasa mwe ndani kwake bwana akaanza kunilazimisha bwana, nataka kuniingilia. Sasa mfanyakazi akaanza kushangaa, hey, kumbe yule mwanaume mshenzi vile. Subiri nitamuelezea madam yote haya. Basi pale pale bwana akachukua na pale hadi sebeni bwana, anamshangaa mwamba bwana anataka kuondoka. Ehe, huyu mwamba anaitwa Oliver bwana, kweli ni mtu wa kazi bwana, na ametumwa kuja kufanya kazi, kaona kazi yake imemshinda, anaamua kuondoka pale. Walipofika tu pale pale mamake akaanza kumgeuzia kibao, si unaona sasa hadi anaondoka kwa jinsi unavyomtaka, yani wewe mwanangu alafu unamtaka baba yako. Akasema mama, mimi sijafanya kitendo kama hiko, ache kuongea ongea, nitakupiga makofi. Si unaona sasa? Akaanza kumbembeleza tu pale, anamwambia usiondoke, usiondoke. Sasa mwamba bwana akasema sasa subiri, kama unataka kweli nisiondoke hapa, subiri nikupe masharti yangu. Lakini mfanyakazi akamwambia sikia madam, kuna kitu nataka nikwambie. Si wewe na nyamaza hapo. Akasema kuna kitu nataka nikwambie ni cha umuhimu madam, kuhusu mambo ya kazi, ili kutaka kuongea tu kuhusu habari wewe mwamba. Madam akawa mkali kabisa, akamwambia wewe unataka kufukuzwa kazi, aya ondoka hapa. Basi mfanyakazi akaondoka haraka sana pale. Sasa pale akabaki pale mwamba akaanza kutoa masharti yake. Ehe, sasa sikia, sasa kuna vitu ambavyo itabidi uchague hapa, mimi niondoke au mtoto wako aondoke pale. Lakini mama akawa anashangaa, sasa ni mambo gani unavyoniambia hayo? Unajua kabisa huyu ni mtoto wangu. Akasema haina shida, wewe uliniambia kuanza kujitegemea ukiwa na miaka 13, si ndio? Akasema ni ndio kabisa, lakini sasa wewe na miaka 18 hivi sasa hivi anaweza akaondoka tu pale. Sasa mama akawa anashangaa, lakini ni mwanangu, japokuwa unamfanyaje vitu kama hivi? Akasema ndio hivyo sasa, uchague mawili kati ya hayo. Sasa mama pale akamfuata pale akasema basi mimi nakuchagua wewe. Huyu mama bwana akakubali bwana kumwacha mzee wa kazi ndani ya nyumba, akaamua kumfukuza bwana binti yake. Sasa binti yake akawa mwingii kabisa, akaanza kumwambia sikia, mimi nilianza kujitegemea kipindi na miaka 13, babako alinitelekeza, alinipa ujauzito kwako akanitelekeza. Sasa unaona miaka 18 unaweza kabisa ukajitetea mwenyewe na maisha yako huko nje, ushakuwa mkubwa wewe, huwezi kukaa kaa tu humu ndani, nitakuwa kama sijakufundisha vizuri pale.
Basi pale baada ya kuondoka pale ndio akaanza kuongea ongea pale, bibi akachukua mabegi yake pale ili mradi aendelee kuondoka bwana. Ah, mzee wa kazi bwana kashamfukuzisha pale mtoto kisa kaka tatu kumpa, lakini huyu mshangazi inaonekana kashavamiwa sana na mzigo huyu jamaa bwana. Sasa bibi akawa anaondoka tu haelewi. Sasa bwana, huku upande wa pili bwana, huyu bwana mfanyakazi akawa anakumbuka kuna kitendo fulani bwana mwamba alikifanya bwana mzee wa kazi. Kuna siku kadhaa mfanyakazi bwana alikuwa anaishi na ndugu yake ndani ya nyumba hii hii pale, alipomfuata pale akaanza kumwambia kuwa kuna kitu kanifanyia, ile kumuelezea vizuri. Sasa akaelewa kuwa mzee wa kazi kashafanya mambo yake. Sasa akaamua kwenda kumfuata kule kule, akasema wewe unajifanyia mzee wa kazi, unakuja kumfanyia mambo gani pale mdogo yangu? Kitu ulichomfanyia kwa sijakipenda hata kidogo. Basi akaanza kumchimba mkwala tu pale, namkuta pale mdogo wake analialia tu. Bwana mzee wa kazi kashaanza kukichafua pale. Basi bwana, ilivyofika baadaye bwana, huyu bibi mfanyakazi akaenda kukutana bwana na mtoto yule mwenye bosi mwenye nyumba wake pale, akaenda pale akampatia, akamwambia sikia, hii hapa ni address yangu huko ushuani huko ulipokuwa natoka mimi huko kulipo kuna kimgahawa kidogo, basi ukifika pale unaweza kukutana na madada wawili hivi wakakusaidia pale. Basi bibi akashukuru sana kwa sababu hana pa kwenda. Basi akaanza kuongoza njia pale hadi akakuta kuna sehemu kuna kamgahawa hivi, akakutana nao madada pale. Basi baada ya kuwaelezea sana pale, wakawa wanakasirika, akasema huyo mtu ni mshenzi sana, afu anajitia mzee wa kazi kwa mke na mtoto. Akasema lakini hamna noma, lakini mimi nishalizika kwa sababu nimefika hapa, hakuna jinsi la kufanya. Akasema basi sawa, sisi wote tutakufanyaje? Tutakusupport sisi wote na tutahakikisha huyo mzee wa kazi anaondoka bwana. Basi wakawa wanampa moyo kidesign hiyo. Sasa bwana, tunarudi pale upande wa pili kwa mzee wa kazi, akaenda kukutana pale na chuma cha ambao alikiacha huko bwana Uswahilini. Basi pale akaanza kukipigisha stori pale, akasema sikia, mimi sasa hivi bwana nimepata kule kuna chuma kinaendelea pale, kwa hiyo ndio maana sasa hivi sionekani onekani bwana. Kumbe chuma chake bwana cha Uswahilini kinafanya pale kazi ya Airtel Money pale, kinarusha mbwa vocha vocha nini. Sasa akaja kukitembelea pale. Sasa bwana kufika baadaye akasema nitakusave, sikia, hem tuondoke pale, afu utajifanya mdogo wangu pale. Sasa akafika hadi katika ile nyumba. Kufika katika ile nyumba bwana akasema huyo ni mdogo wangu bwana, akatoka shamba akaja kunisalimia, lakini sasa hajaja hajapata taarifa hapa, mimi sitaki akae hata kidogo. Basi akawa anafanya kama anamkataa hivi, kumbe ndio anataka aishi mule mule katika nyumba, kwa sababu bwana ubibie bwana kashachanganyikiwa bwana na huyu kijana chake hiki. Akasema sikia, huyu lazima akae hapa hapa kwa sababu si ndugu yako wewe. Akasema hata kama bwana, lakini hajaja basi kabisa, hajatoa taarifa atakaaje huko. Akasema sikia bwana, usifanye hivyo ndugu yako, huyu hapo inatabidi akae humo humo. Basi sawa. Akaanza kumwambia sasa sikia, subiri nikamuoneshe pale sehemu ya kuishi. Ah, utamuoneshaje kama hivyo? Huyu anangatangata, usimuone anangatangata huyu. Basi bibi akaogopa pale na mama akaanza kungatangata pale, akasema unaona sasa lazima nikamuonesha mimi sehemu ya kuishi. Basi mama akawa anashangaa tu pale, akasema haya kampeleke basi, kwa sababu mama naye alikuwa ni muogaoga. Akasema haya basi kampeleke. Basi akasema haya subiri nimpeleke. Akamchukua pale akampeleka hadi mule ndani. Sasa bwana ile kumpeleka pale na akaanza kumpiga kidogo, akamwambia nishe kungatangata hata siku moja. Akasema wewe mwenyewe ndio ulichokitaka. Kwa sababu gani sasa unataka kukaa karibu na mimi? Usingebeba ule mzigo, umebeba hapo tumbo hapa, afu unataka kuleta visingizio, mimi humu ndo ninapoishi. Basi akaanza kumkumbusha pale ile siku hadi ikatokea tukio lile alilobeba tumboni lile likafanyika bwana. Akamkumbusha ile siku, kumbe tuliingia ndio kichumo bwana kikafanyika. Akasema kumbe, akasema ndio kama hivyo sasa, inabidi sasa hapa tuishi kiakili kwa sababu tusije tukapoteza. Sasa bwana kufika baadaye bwana mwamba amekaa, ubibie bwana anataka kukaa. Unajua tena mwanamke akishakuwa na mzigo tumboni huwa muda mwingi sana kuna vitu anavitakataka hivi. Sasa bwana mamba akaanza kusema sikia, hivyo vitu unavyovitaka hivyo vya nini bwana? Tunarudi bwana huko upande wa pili bwana kwa bibia Rebeka huko katika mgahawa, akakutana pale akaanza kumwambia sikia bwana, situation yako yote mimi nishaelezewa hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa wewe ni kufuata tu masharti ya hapa na tutaishi vizuri kabisa, na tutahakikisha bwana huyo mwamba ambaye anajiita mzee wa kazi lazima atoke katika ile nyumba kwa sababu anajifanya mzee wa kazi, lakini kazi yake hiyo aliyoanzisha hiyo lazima itampa kazi baadaye, atashindwa kufanya kazi vizuri. Akaambia basi sawa, mimi nitashukuru sana kwa sababu kama mnanitendea wema sasa hivi. Akasema hamna shida, usiwaze bwana. Sasa bwana, huko upande wa pili katika mjumba bwana, wamba kila muda wapo pamoja, lakini ubibia anashangaa tu, anawafuma pale, akiwauliza anasema mambo ndo kama hayo bwana, tunagana madarasa mawili matatu pale. Na hapa ndipo tunamaliza bwana chuma chetu cha kwanza mazee, na hii ina season 2 tu. Kwa hiyo hapa ni chuma cha kwanza na cha pili, alafu tunamaliza bwana goma hili, tunalishusha goma lingine bwana, bila kusahau na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe hapo na udondeshe comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho amekifanya mzoka.